Kwenye kazi chache ambazo msanii Alikiba ameweza kupata nafasi ya kushirikishwa na wasanii kutokea nchini Kenya, zote zimekuwa ni madhara. Way back alishirikishwa na Sauti Sol kwenye single inaitwa Unconditional Bay, ikafanya vizuri sana. Akaja kushirikishwa na Willy Paul kwenye single inaitwa Nishikilie, ikafanya vizuri. And latest single ama kazi ya mwisho kuweza kushirikishwa na msanii kutokea 254 alikuwa ni Otile Brown, single inaitwa In Love. Kwenye hizi kazi chache ambazo Alikiba ameweza kupata nafasi, ameweza kuonyesha kabisa ana chemistry tamu sana anapokutana na wasanii wa Kenya. Kwa sasa upepo wa kimuziki umeweza kumgeukia Alikiba. Ana ngoma mbili ambazo zinafanya vizuri sana. Ilianza Ndombolo ambayo yupo na wasanii wake wa Kings Music, ikapokelewa vizuri na mashabiki, ikaweza kutembea na hakuishia hapo. Akaja na single nyingine ambayo ameweza kumshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria Rude Boy. Single inaitwa Salute. Inafahamika na ipo wazi kabisa huwa ni nadra sana kumuona msanii Alikiba akishirikiana na wasanii wa Nigeria mara kwa mara. Ameweza kufanya hivyo kwa uchache sana kupitia kazi ya Aje Remix ambayo alimshirikisha msanii M.I Abaga, lakini pia akashirikishwa na Timaya kwenye single inaitwa Number One, and now ameweza kumshirikisha Rude Boy kutokea pale pale nchini Nigeria. Kwa sasa msanii huyu ameweza kufunga safari na kwenda nchini Kenya kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki na hasa masuala media tour, kutokana na hizi kazi ambazo bado ni mbichi sana masikioni mwa mashabiki wa muziki mzuri. And kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper KhaligraphJones ameweza kushare kipande cha video kikimuonesha akiwa yeye pamoja na msanii huyu Alikiba pamoja na mtayarishaji wake wa kimuziki Yogo Beats wakiwa na vibe, yani ni kama kuna kazi tayari wameshaitengeneza na sasa tusubirie tu ikitoka. Kwenye hii video inavyoonyesha ni kama rapper KhaligraphJones ni ngoma yake na ameweza kumpa shavu Alikiba, na kama ujuavyo, licha kwamba KhaligraphJones ndiye rapper ama msanii kutokea nchini Kenya ambaye ameweza kuwa na historia nzuri ya kushirikishwa zaidi na wasanii kutokea Bongo, lakini yeye hakuwahi kufanya hivyo, yani kumpa shavu msanii kutokea hapa Bongo. Na kama itakuwa hivyo, yani kama hii ngoma itakuwa ya kwake na ameweza kumshirikisha Alikiba, basi anaitengeneza historia kwa mara ya kwanza kumpa mashavu msanii kutokea Bongo kwenye ngoma yake. Kwenye hii video ambayo ameweza kuishare kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha yeye mwenyewe Papa Jones akiwa na vibe pamoja na Alikiba na watu wengine studio, haina sauti ila kwenye caption tu ameweza kuandika "You're ready for this album", kisha akamtagi Alikiba. Kwa sasa kinachongojewa kwa hamu sana na mashabiki ni kuiona hii chemistry kama itakuwa imekaa mahala pake, yani rapper KhaligraphJones pamoja na Alikiba. N. Unajua hii si mara ya kwanza kumuona rapper KhaligraphJones akitease ujio wa collabo za wasanii wakubwa tu. Hivi majuzi aliweza kushare kipande cha video kikimuonesha akiwa na rapper Nyashinski studio na kusema kwamba tayari wameshafanya kazi kwa pamoja na kinachosubiriwa tu ni kutoka. Na pia alishare kipande cha video kikimuonesha akiwa pamoja na Major Studio na kusema kwamba tayari wameshafanya kazi kwa pamoja, lakini till date hiyo kazi haijatoka. So hii ngoma pia na Alikiba huenda tukakaa sana mpaka kuja kutoka kwake. But get ready for some magic, Alikiba pamoja na Papa Jones. Hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.